Ilikuwa ni furaha na mbwembwe katika makao makuu ya shirika la Standard pale kwa mara nyingine tena katika kujiimarisha katika soko hili la waandishi wa habari. Wana wapya ama ukipenda bidhaa mbili mpya zilizinduliwa, jarida la The County Weekly pamoja na mtandao wa Standard Digital World unaorahisisha kupata kwa pamoja taarifa na uchimbuzi kutoka Radio Maisha, KTN pamoja na gazeti la Standard. Lengo kuu hapa ikiwa kukabiliana na mabadiliko ya mahitaji ya watazamaji wetu.
The site that we're presenting today is basically a one-stop online destination for all of the Standard Group's different divisions. And you can expect to find the latest news, features, and analysis that you've come to expect from authoritative channels like KTN, from Radio Maisha, and from Kenya's bold newspapers, the Standard, the Standard on Saturday, the Standard on Sunday, and County Weekly.
Jarida la The County Weekly sasa limepata sura mpya na litakuwa na sehemu kadha wa kadha ikiwemo elimu, biashara na masuala ya jamii.
Today opens a new chapter for the County Weekly, and we are responding to what our readers are saying. Our readers were saying, we need more of this. And what we have done is that we have responded by doing, from today, from this week, 5 distinct editions for 5 different regions of this country. And what we are providing is that the first 13 pages are giving stories, we are handling issues from a particular region. And this will be able to give better value for our readers.
Akizungumzia katika uzinduzi huo, naibu mwenyekiti na afisa mkuu wa Standard Paul Melly alisisitiza umuhimu wa kudumisha uadilifu katika usambazaji wa habari, hasa wakati huu msisimuko wa kampeni unavochacha.
We must be committed to protect our integrity in what we do to ensure that no one captures us and misuses us for selfish purposes or things that can undermine the peace and stability of this country.
Shirika la Standard limewahakikishia wateja wake kuwa uzinduzi huu wa leo ni katika kule kuendeleza jukumu la kampuni hiyo kutoa habari za utendeti huru na za ukweli. Mala Kivila, KTN Leo.
Unfortunately,